Na naibu wa rais, ama kweli kila kitu kinahitaji mwanzilishi katika ulimwengu huu. Wote walikuwa juzi juzi wanapanga vyeo, kila mtu akisimama anapanga cheo chake, yule akisimama anapanga cheo chake. Mimi nimetoka kabila hili, nimelengwa na cheo hichi, mimi nimetoka mpaka wakaona waje katika kuibadilisha katiba kwa sababu ya kutengeneza vyeo. Leo imeshindikana, kila mtu anajifanya anazungumzia hasla. Nataka niwaambie kila kitu kina mwenye. Mtu alipolala akasema mimi naenda kufunga mimba, alijua mtoto huyo nikimzaa nitamlea vipi. Lakini kama uko kando, kwa sababu ushaona yule anaenda kuzaa na wewe unajitokelezea unasema mtoto yule akizaliwa nitamlea hivi, ni wako, ulikuwa na mipango nayo. Sasa wale tunawakaribisha, mlezi wa mtoto yule atakuwa ni William Samoei Ruto. Hawa wengine hawa wakaribie karibu, kwa sababu tumeona hawana ajenda. Ajenda yao ilikuwa ni vyeo, na mpaka leo bado wanazungumza hayo maneno hayo. Mmoja peke yake ambaye ameshatoa ajenda yake ya kiuchumi katika taifa letu la Kenya ni Mheshimiwa William Ruto. Hawa wengine bado hivi tunavyozungumza hata hatujui William Ruto anashindana na nani kwanza. Maana wote wamewekwa kwenye chumba. Yule ajipake ponze atoke tuangalie kama ng'ara arudishwe ndani. Yule mwingine naye hivyo hivyo. Yaani wamewekwa mahali wote wanadanganywa. Wakifika Ukambani, Kalonzo. Wakamba wote wanasimama kwa jukwaa. Oh, unajua Your Excellency, sisi tumesema Kalonzo ndio tosha, sijui nani amwachie nani, sijui nani amwachie nani. Nataka niwaambie, zindukeni wanaume. Mwanaume ni kujituma. Mwanamume ni kufanya nini? Ni kujituma. Mwanamume huwezi kukaa kila saa unasema niachie, niachie. Nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya si kitu cha kuambiwa niachie. Tunaachia mtu ambaye ako na ajenda na mtu ambaye ako na uwezo wa kulichukua taifa hili letu la Kenya kulipeleka sehemu nyingine katika masuala ya kiuchumi.